Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, tuko na Omari Hamza Kizinga. Huyu ndo captain wa mashabiki wote. Mbona umefurahi?
Jina langu sijui walipata wapi.
Hamza Omari Kizinga.
Naam.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko vizuri.
Bwana, suluhu ya 0-0 dhidi ya TRA, lakini umekuwa na furaha pale nilipotaja jina la Hamza Omari.
Ya, nimefurahi. Lakini kwenye ndani ya dakika 90 mchezo umemalizika dhidi ya TRA, na hii ndio ladha ya ligi. Ligi lazima iwe na vitu kama hivi. Kwanza upate furaha, kuna nyakati upitie kwanza kwenye kuonja joto la jiwe. Machungu, shida tunazozipitia wanayanga tunazijua sisi katika nafsi zetu. Lakini kabla ya kwenda kutazama mchezo, na ujumbe mfupi ambao natamani Bongo mwende mkawafikishie wanayanga wale ambao wana maswali mengi, kwa nini hivi, kwa nini vile. Dar es Salaam Young Africans tunapitia wakati mgumu, na hii inarudia tena kusema haya ni maelekezo. Haya ni maelekezo. Hichi kilichopatikana leo, matokeo tuliyoyapata leo ni matokeo ambayo wale wanaotutafutia mabaya sisi wanayahitaji. Na nadhani umeona sare tuliyoipata leo ni sare ambayo wamefurahi wale ambao, mimi nasubutu kusema bodi ya ligi wamefurahi, TFF wamefurahi, Simba wamefurahi, TRA wamefurahi.
Ina maana Captain Kizinga, kwa Young Africans kupata suluhu hawaistahili. Yaani Young Africans hastahili suluhu.
Narudia tena, huko mpango mkakati umetengenezwa kuhakikisha Dar es Salaam Young Africans anashuka kutoka kileleni. Dar es Salaam Young Africans hachukui kombe hili kwa mara ya tano mfululizo, kwa sababu akichukua kwa mara ya tano mfululizo, kuna watu walichukua mara nne. Hawataki kwenye nafsi zao, wamekunja. Nataka nikuulize swali, Simba mara ya mwisho amecheza lini?
Bila shaka ilikuwa tarehe 14 mchezo uliahirishwa dhidi ya TRA,
Mara ya mwisho, narudia tena swali, Simba mara ya mwisho mchezo wa ligi amecheza lini? Mara ya mwisho amecheza na Singida Black Star.
dhidi ya Singida Black Stars pale Airtel Stadium.
Anacheza kama leo na sisi kama kesho tunacheza dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo mgumu, si umeelewa? Tunacheza sisi ule mchezo toka tumecheza na Tanzania Prisons. Simba amecheza mchezo hata mmoja?
Simba hajacheza mchezo wote.
Hajacheza. Tumecheza michezo mingapi? Tanzania Prisons. Tumecheza na Tanzania Prisons. Tumekuja kucheza na Azam. Tumecheza mchezo wa leo na TRA. Michezo mingapi?
Michezo mitatu.
Simba amecheza hata mchezo mmoja? Kwa nini wachezaji wa Yanga wasichoke?
Bado.
Fatiki. Wachezaji wa Yanga kwa nini wasichoke? Leo hii kuna mpango mkakati wa kuhakikisha mastreka wote wa Yanga wanaoongoza kwa magoli wote wanakalia mbao ndefu. Huko mpango tunajua. Wana Yanga wanatakiwa waelewe. Huko mpango umetengenezwa wa dhahiri shairi kuhakikisha Yanga hii haichukui ubingwa. Leo hii angalia kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, Baka kaumizwa bench. Mchezo dhidi ya Azam, Baka kaumizwa na nani Udepu bench. Mchezo wa leo, nami niliwaambia toka asubuhi nazungumza na waandishi wa habari, leo utakwenda kumuona Dube kwa sababu wanawindwa wachezaji watatu. Depu akae benchi, Dube akae benchi na Diarra akae benchi. Leo hii unaweza ukaona mtu ambaye amezuia TRA wasikusanye mapato yao ni Djigui Diarra screen protector. Wewe shahidi umeona. Sasa yule ndo anawindwa wa mwisho. Nataka wana Yanga wanielewe, wachezaji watatu wanawindwa. Alikuwa anawindwa Depu, alikuwa anawindwa Prince Dube, Djigui Diarra na mtu wa nne alikuwa ni Baka. Wamefanikiwa kwa watu watatu, bado mtu mmoja. Leo hujamuona Dube kakaa benchi.
Dube kakaa benchi.
Israel Mwenda hajapelekwa benchi.
Kapelekwa benchi pia.
Huu ndo mpango wanaotaka bodi ya ligi. Yanga hii wamefanya testi yao kwa kutumia madawa kwenye vyumba. Wanaungana mpaka sasa hivi tunajua kuna watu wameungana, kuna timu zimeungana kuhakikisha zinashusha Yanga. Bado wanaotuongoza kwenye mpira wetu na wao wameungana. Lakini bado tunasimama na Mungu, hatujafungwa. Asante, alhamdulillah.
Captain Kizinga, unavyosema kwa maana ya watu wanaungana kwa ajili ya kutuangusha, watu bado wanashindwa kuelewa hii imekaa vipi? Bodi ya ligi imeingilianaje na mchezo wa TRA, imeingilianaje na mchezo wa Azam Football Club? Dakika 90 zote tumezishuhudia pale Benjamin Mkapa pamoja na TRA pale Sheikh Amri Abeid Arusha.
Sheria za mpira dunia ka FIFA wanasema katika vipengele fulani Timu inatakiwa kupumzika masaa 72 kwenda kwenye mchezo unaofuata. Dar es Salaam Young Africans tumecheza mchezo wetu dhidi ya Azam. Mchezo umemalizika saa 4:30 nafikiri kama sikusahau. Timu imetoka uwanjani saa 6, mimi niko pale. Inakwenda nyumbani, hiyo ni saa 6. Piga hesabu masaa kutoka saa 6 kwenda mpaka asubuhi ni masaa 6. Piga masaa 12 ya siku ya Jumatatu. Jumlisha na ile 6 ni ngapi? Masaa 12. Ongeza 6 ni masaa mangapi?
Masaa 18.
18. Chukua na masaa ya Jumatatu 24 jumlisha pale. Alafu jumlisha na masaa 10 ya kuanzia asubuhi ya leo mpaka kufikia jioni mchezo umechezwa ni masaa 64. Masaa 64 hayakidhi vigezo vya FIFA. FIFA inasema masaa 72, wewe unatupeleka kucheza sisi masaa 64. Unatutakia mema? Ndio maana unaona hichi tulichokipata leo ni mpango mkakati umeandaliwa. Tuwaambie bodi ya ligi ni vyema mkatueleza Yanga hamtutaki kwenye hii nchi, tukae pembeni. Ziko sehemu nyingi tunaweza tukaenda. Tunaweza tukaenda Zanzibar, tunaweza tukaenda Kongo, kokote tunakwenda.
Huo mpango ambao mnauongelea dhidi ya bodi ya ligi ni kuhusu ratiba kwa Young Africans?
Ndio. Kwa nini Yanga anacheza mchezo wa tatu, Simba yuko nyumbani anaosha vyombo? Kwa nini?
Kwani Captain Kizinga, mechi ya Arusha iliahirishwa kwa sababu ya majanga ya asili. Kuna mvua kubwa ambayo ilinyesha. Hilo kuliona?
Mvua imenyesha siku ya leo, uwanja hufai kutumika. Sheria za kafu, sheria za FIFA, sheria za zinasemaje? Na kukumbusha, Yanga anacheza pale na JKT, uwanja umejaa maji. Mechi ilichezwa siku iliyofuata, si ndio? Yanga waliambiwa mechi hakuna, mtacheza kesho. Na kesho yake tulifanyaje? Kwa nini hichi kitoto kila stiboni Simba, kitoto kinachodekadeka, kwa nini akikusubiri Arusha kikacheza mchezo unaofuata kesho yake? Kwa nini aliandaa safari akarudi nyumbani? Amekaa nyumbani anasubiri kwenda kucheza mchezo huu umeahirishwa. Nimemsikia Kaim Boimanda, namwambia kaka yangu huyu, namheshimu sana. Kaim Boimanda nilikutana naye kwenye futari ya Kolefa mkoa wa Pwani. Tumezungumza vitu vingi sana. Nataka nimwambie Kaim Boimanda na kuheshimu. Tokeza hadharani waombe radhi wa Tanzania. Kaim Boimanda amesikika akizungumza kwamba ratiba imekuwa ngumu kwa vilabu vinne: Simba, Yanga, Azam na Singida, ambavyo vilikuwa vinashiriki michuano ya kimataifa kwa sababu walikuwa hawapati muda wa kucheza wakati wenzao wanafanyaje? Leo hii nataka uniambie kati ya Simba, Yanga na Azam ni nani ambaye anatumika sana? Simba toka imeahirishwa ile mechi mpaka leo hii Yanga anacheza mchezo wa tatu, Simba hajacheza. Halafu katuambie kwamba hawa ndio wametakiwa kusubiri. Kweli? Yanga ndo inayotumika. Yanga mchezo wa tatu, Simba amekaa nyumbani anaosha vyombo tu, hana shida. Leo hii shabiki wa Yanga anashindwa kuelewa kwenye akili yake. Anakuja na kuambia mwalimu hafai, mwalimu hivi. Are you serious?
Unapigishwa shoti.
Huyu mwalimu, kama wewe ndo mwalimu wa mpira, utapata wapi muda wa kumfundisha mchezaji? Mchezaji ambaye ukitoka hapa unakwenda kupanda ndege unaondoka. Ukifika ni mazoezi ya siku moja unaingia uwanjani. Huo muda mwalimu wa kukaa na mchezaji amuelekeze, pita hapa tufanye tathmini mchezo wa Azam. Tumekosea wapi? Kwa nini hatukushinda? Kwa nini tumedhulumiwa? Huo muda mwalimu anaupata wapi? Kwa hiyo wana Yanga kuna wakati wanatakiwa wajue tuko kwenye kipindi cha kutakiwa sisi tushushwe. Hatutakiwi na bodi ya ligi, hatutakiwi na TFF, tuwe mabingwa msimu unaofuata huu msimu.
Captain Kizinga, unaiona nafasi wapi ya Young Africans baada ya kuvuna alama moja dhidi ya TRA United?
Kwa mpango uliopo sioni Yanga ikichukua ubingwa.
Uioni?
Sioni Yanga ikichukua ubingwa. Kwa huu mpango mkakati sioni Yanga ikichukua ubingwa. Na nasikitika kusema wako wachambuzi ambao tayari na wao wamenunuliwa.
Mapema.
Mbaya zaidi wamekuja kununua mpaka vijana wetu huku wa Yanga.
Mpaka vijana wa Young Africans.
Silva nimemsikia anasema kocha hafai. Anakuambia kabisa huyu kocha bora Felix Minziro. Kweli nimeumia. Unaamua kununuliwa na wakina Dr. Mohamed, wakina GB 64, wanakuambia nenda akaseme kocha hafai. Na wewe unatumika unaongea.
Kwa tayari washanunulika baadhi ya influencers.
GB 64 anapewa fedha na Jayrutty. Sijui nani anapewa fedha na Jayrutty. Hawa wana mchongo pale wa hela pale. Wanaamua sasa waangalie ni nani. Mtu ambaye wamemshindwa kumnunua ni Kizinga.
Wewe hapo.
Lakini mtu kama Dosa wameshamnunua tayari, yuko hapa. Dosa leo hii nenda kamwambia, kama we msema ukweli, nenda kazungumze kwamba mwamuzi wa mchezo Yanga dhidi ya Azam amewanyima haki yao ya msingi ya penalty, obstruction, amemzuia mtu anakwenda kufunga. Leo hii tuko kwenye vita kubwa, waamuzi wote wamewekwa mkononi. Nenda kahakikisha Yanga mchezo huu washindi.
Tumalizie na matukio machache. Performance ya referee kwenye mchezo wa leo TRA dhidi ya Young Africans.
Good performance.
Good performance.
Yes, Nasoro Mchui, moja kati ya marefari bora, amechezesha vizuri. Nilikuwa nategemea kuangalia, je, Mudhamiru Yasini utampa adhabu kama ilivyostahili? Amechezesha vizuri sana sana. Na huyu ni mwamuzi ambaye ana hofu ya Mungu na anaogopa kwenda jela. Sio tu jela, anaogopa kwenda kwenye kifungo, kwa sababu tayari tumeshawasha vita. Yaani nikwambie, nimeshaongea na timu yangu na Soro, Yanga, Uchebe, tunakoelekea hatutavumilia. Nimemwambia Nasoro, mimi na ndugu yangu anaitwa Kabondo, yuko Kigoma Kibondo huko. Kazi ni moja tu. Tukiona refari mwingine kazingua tena, ni watu hawa, refari au kiongozi wa bodi ya ligi. Endelea kutuchezesha hivi hivi. Si unataka wachezaji wakafia uwanjani. Siku kimuona refari ameota mzigo huku chini huku, shughuli imeisha. Jua ni sisi. Hautibiki huo. Hey. Hautibiki.
Hiyo ni kamati.
Pira kama kitenesi. Ndio dawa yao. Sasa kama unakuja na matokeo yako mfukoni,
Sasa kamati ya masaa 72 ipo.
yaani unakuja kama kafu. Unawapatia Morocco mzigo huo hapo.
Kamati ya masaa 72 ya uiamini Kizinga.
Sina imani nayo. Kamati ya masaa 72 mpaka sasa hivi haijakaa kuhukumu mechi ya Azam. Kweli hiyo ni kamati. Mechi ya Singida haijakaa kuhukumu mpaka sasa hivi, hiyo kamati. Kuna wakati semeni kwamba kamati ya masaa 72 tumemwambia Wallace Karia haifai kuwepo hapo. Bodi ya ligi mnafanya nini? Kamati ya masaa 72 ndani ya masaa 72 hiyo imeshafanya kazi yake. Mpaka sasa hivi ina hukumu nini mpaka sasa hivi? Singida mpaka leo hii penalti mbili refari kazifanya futari. Za Singida pale kanyimwa. Na wale niwaambie Singida, nyinyi kama sisi tu, nyinyi mna gundu. Mechi hapa hapa KMC, Singida kazulumiwa haki yake. Dhidi ya Simba penalti mbili. Mwamuzi yule alikuwa Elisasi. Wakamnyonyoa. Hivi ninavyozungumza na wewe, Arajiga refari bora kwenye ardhi yetu, wamemnyonyoa kwa sababu aliwapa Simba penalti.
Inasemekana amenyonyolewa kimya kimya.
Kimya kimya amenyonyolewa kwa sababu aliwapa Simba penalti pale kwa Meja Jenerali. Kibu Denis anakwenda nakosa dhidi ya Mashujaa. Watu wa msemi mmekaa. Wapo wachambuzi sasa hivi ukimfuata kalewa futari. Anakuambia huu Yanga acheni kujinani, chezeni mpira. Wachezaji wamechoka. Kuna wakati lazima uelewe wachezaji wamechoka. Leo hii huko mpango mkakati, narudia tena, kuhakikisha wachezaji wetu wanaumia. 90%, 60% ya wachezaji wa Yanga first 11 wako bench. Prince Dube na wameongezeka amekuwa 70%. Prince Dube bench, Mwenda bench, Jobu bench. Nani mwingine huyo hapa? Mzize bench, Baka bench. Yule bwana mdogo Edmundi bench. Depu bench. Na nani mwingine Boka bench. Dadeki mnataka mchezo na kina Sherani. Sawa. Si ndo mpango? Hey. Tupo tunaangalia, lakini Mungu yuko na sisi, hatujapoteza bado, tupo. Tunaendelea kushikilia bomba hapa mpaka Mbagala. Icha imejaa, lakini hatuachii. Tuweni. Tuweni hapa na Mbagala tumeshikilia bomba. Unajua kutoka Makumbusho mpaka Mbagala alafu umepanda Icha. Huna siti, umesimama hivi. Foleni pale keko ipo, lakini wewe hizi. Huachii. Ndio wanachokifanya bodi ya ligi. Tuweni. Mlichokuwa mnakitaka ndio hichi. Na niwaambie wana Yanga. Narudia tena hii kauli kwa mara nyingine. Una tawi lako. Mna matawi kila aina ya matawi. Kwani hakuna wachawi? Waganga hakuna? Tafuteni waganga. Ngoma ishafika hapa hiyo. Mimi nakwambia.
Tuna Kwaresma, tuna mwezi wa Ramadhani.
Sawa, tuna Kwaresma, tuna mwezi wa Ramadhani. Au wenzako waone wanavyomwaga mwaga dawa. Bodi ya ligi mpaka sasa hivi wameshindwa kuhukumu Simba kwa sababu ya vitendo vya kishirikina. Sasa tunakoelekea tutapigana misumari. Sio wenyewe tunaujua. Sio wenyewe tunaujua. Ukiona Kizinga sipo mjini hapa Kigoma, nikirudi mmesha.
Shukrani sana Captain KIZINGA.
Asante sana.